Timu ya Uprising FC ilizinduliwa mwaka wa 1990 katika mtaa wa Majengo hapa jijini Nairobi, wakati huo ikiwa na wachezaji wa kimataifa kama vile Saif Mutie na Sherif Mohamed ambao waliwahi kuchezea timu ya Harambee Stars chini ya ukufunzi wa marehemu Reinhard Fabisch. Kwa muda sasa timu hiyo imesalia kuwa kivutio cha mtaa wa Majengo, kando na kutoa wachezaji wenye weledi kama vile kiungo wa Mathare United na timu ya Harambee Stars Jamal Malomalo Mohamed. Uprising imeweza kubadili eneo la Majengo linalotambulika kwa uhalifu, kwani wanachama wake wamezindua miradi ambayo imewanufaisha wakazi wa Majengo kwa kuwaletea ajira.
Ndio kama uti wa mgongo wa kuleta vijana pamoja. Vijana wanapenda ball sana.
Katika mwaka wa 2003 Uprising ilisajili kikundi na mradi wao wa kwanza ulikuwa pahala pa kuoshea magari, na hela walizopata ziliweza kuisaidia katika shughuli za kila siku za timu hiyo. Safari yao imekumbwa na panda shuka sihaba, kwani wale waliojiunga na Uprising baada ya kuacha uhalifu hawakusazwa na mkono mrefu wa sheria uliodinda kubadili dhana yao kuhusu vijana wa mtaa wa Majengo. Hii leo Uprising inajivunia mali yenye thamani ya takriban milioni 4, kwani wamewekeza katika biashara ya usafiri, sehemu ya kuonyesha filamu, maduka na majumba ya kukodesha, maktaba, biashara ya ufugaji kuku, kando na timu ya soka. Wakati wa ziara yetu, vijana hao walikuwa wakipakia kuku kuelekea katika hoteli moja katika mtaa wa Karen.
Gava inaona the only way wanaweza maliza uwizi ni kuua ule mwizi, but wanasahau wale ni watu, yani tabu imeshawakula mpaka wanaona they have nothing to lose in life.
Ndio sababu tumekuja na hii team, at least tupate sababu ya kuambia yenyewe fanya hii shughuli, after hapo utakuja hapo utapata pesa fulani.
Unapata kijana kama inafika umri akisema ni mambo ya kusoma, unapata akifika standard 7 anakuwa mang'aa sana. Wazazi unapata ni wanakuwa ni wanyonge. Sasa kuna ile group wakiona vijana wanatembea bila kwenda skuli, unapata wanafuatilia.
Timu ya Uprising ipo katika nafasi ya 10 kwenye ligi ya daraja la pili na alama 13, na matokeo yao mema ni kiashirio cha kikundi kizima cha Uprising.
Hii si briefcase group, na vitu zenye zinaongeleka hapa hivi ni real issues ambazo zina affect youth wa Kenya.
Akisha train hapa ana time ya kuingia kwa shughuli zingine, jili akitoka hapa anaenda car wash ama anaingia kwa mradi mwingine ya group, anaweza pata pesa ambayo anaweza shikilia familia yake.
Mwaka wa 2010 Uprising ilituzwa kama kikundi bora cha uwekezaji na Wizara ya Vijana na Michezo, na wananuia kupanua miradi yao kando na kuboresha kikosi cha timu hiyo ili kuendeleza azma yao ya kushiriki ligi kuu nchini KPL. Kilichoanza kama timu ya soka zaidi ya miaka 20 iliyopita kwa jina Uprising FC, sasa ni kikundi ambacho kinabadilisha maisha ya wengi, haswa mamia ya vijana hapa katika mtaa wa Majengo. Na hilo ni changamoto kuu kwa baadhi ya vijana hapa nchini Kenya. Victor Ogale, KTN, Nairobi, katika mtaa wa Majengo.